Uketu watu wajue kama tunakuwa na kia kujisomo juu ya nini. Bamingi hawajui kama tunakia kujisomo juu ya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hébreux chapitre 13, chapitre 10 pardon, verset yake ya 25. Waebrania 10 25 inasomeka hivi: tusiache kukusanyika pamoja. Hapa mtu watumishi ko naambia Wakristo wenye washaamini Yesu. Nyewe wenye mliamini Yesu, msiache kufanya nini? Kukusanyika. Paske wakati mnakusanyika, mu presence ya huyu na huyu na huyu, ndio kwenye Yesu alisemaka nitakuwa katikati yenu wewe. Wakati wawili watatu wanakusanyika kwa jina langu, mimi nitakuwa katikati yao.
Katikati ya
Yaani hapa Yesu wetu si hawamonake hivi, lakini tuko naye hapa kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Paulo anaonya, tunaendaka kukanisa, anasema tusikosa kukusanyike kama ilivyo desturi ya wengine, lakini tukionyana. Tunakiaka hapa kukanisa tuko na kuya onyana, sema kuonyana.
Kuonyana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuonyana.
Tunakuya onyana,
Kuonyana.
tuonyane. Zaidi sana mkiona gisi mnavyoona siku inakaribia. Yaani kukuya kwenda kwenye somo. Haiko kuenda gombana, haiko kwenda fanya nini, hapana. Tunakiaka hapa tuko na kuya onyana. Tai bwana master, tulishafika tulishatoka mudunia hapa tulishakuwa mu ya Mungu. Eh? Sasa tunaonyana. Ibwa a pale gisi ushaenda ushakuwa ushanje na mita hivi. Eh? Mtu wakati anaenda mita hivi. A wewe tumeona tuko naonyana. Ha boss. Ushanjenda na mgulu moya hivi. Eh? Ekuta mtu anaenda na migulu mbili.
Mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakunya sasa boss, ushanjaenda ndio huko naenda. Meusha kuwa kipofu ushanjaenda hivi. Utaenda fanya nini?
Anguka.
Longe tunakia kukanisa tuko na kuya oh nyana. Tahi kazi ya Mungu ipo itenda ye. Si wanaume wazima mama kazi itafata tu. Donge si wanaume wazima tu. Donge tunaonyana porque kazi ya Mungu iendelee mbele na tuko na ngojea siku ya kuja kwa nani?
Iendelee.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Yaani Paulo anasema tusiache kukusanyika. Andiko yenye tulikuwa nasema tukamate, sasa tunaisoma. Yohana wa kwanza sura 5, sura yake ya kwanza samani, mstari wa 5. 1 Jean chapitre 1 verset 5 kuendelea, niongoze usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunaonyana hiyo.
Mm.
Ndio ile tunakusanyika juu tufanye nini?
Onyana.
Okay. Inasomeka hivi. Na hii ndiyo habari tulizosikia kwake na kuzihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza si ndani yake kabisa. Unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme Mungu ni nini? Ni nuru.
Ni nuru.
Kila mtu mwenye iko ndani ya Yesu, wa frere, nyie wenye muko ndani ya Yesu, mnapasha jua kwamba Mungu ni nini?
Ikala.
Ni nuru.
Ni nuru.
Nuru. Muone pale nje. Nuru. Nuru inaangazia fasi yote. Iko inaangazia fasi yote. Sasa hakuna mwenye anaweza jificha. Juu watu kuogopa nuru iliachaka watu wananja jenga manyumba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yusai nuru, me hata kama unajenga nyumba, nuru ishaingia na munini? Na munyumba.
Na Mungu.
Longe Mungu yeye ni nuru. Hakuna kusema utaleta higiza yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bo, ngoja nisome hapa ingine andiko. Eja, tukamate Jean chapitre 6 verset no, Yohane 6 mstari wa 47 inasomeka hivi.
Asia
Jean chapitre 6 verset 47. Msikie kisi sisi tunahubiriaka. Kila mtu afate bie. Kila mtu afate bie. Msikuwa naenda tusemea mabongo. Msikie kisi tunasome
6 40 combien?
47.
tuna tunaifundishaka.
6:47.
Inasomeka hivi. Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini mimi ana uzima wa milele. Yesu anasema mtu yoyote mwenye amemwamini ana uzima wa milele. Yesu aseme yeye mwenye kuniamini atakuwaka na uzima wa milele. No. Yesu anasema deke umemwamini. Ulikuwa mlevi mubane, mtu waye Deke pale pale unaitika ke Yesu wewe ndio Mungu wangu. Unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu. Yesu anasema pale pale una uzima wa nini? Wa milele. Si hapa tunaamini kwamba wakati tumeamini Yesu tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Ni bongo, ni kweli?
Kweli.
Tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Wakati tumeamini nani? Yesu.
Yesu Kristo.
Tumetubu, tumeamini, tumebatizwa kwa jina la Yesu, tuna uzima wa milele. Yesu akakuya, tunaenda mbinguni, hatutabakia. Amina. Tumeamini Yesu, tuna uzima wa milele.
Amina.
Yesu akakuya pale, donge si hatuna mashaka kusema tena oh, hakuko hii. Yesu akikuya pale pale tunaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Vile sinyo tunahubiriaka na sie tuko na uhakika na ile ndio imani yetu. Oro imani inasema ni kuwa na nini?
Na uhakika.
Na uhakika.
Amen, amen.
Imani haiko kukuwa na mashaka, ni kuwa na uhakika. Yesu akisema ukiniamini una uzima wa milele, wewe usiongeze dute, unasema nero hivi, nero hivi, nero. Vile ni vyako sasa. Vile haviko mdimasio yako, viko na mdimasio ya mwenye alisema. Aseme una uzima wa milele, haiko tena vyako. Yesu amesema uniamini. Ukiniamini una uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Asa msikie. Umeamini Yesu una uzima wa milele. Sawa? Sasa tuone maisha yako. Kuna tofauti ya kuamini Yesu, ile ni kwanza na kuna mwenendo ya Mkristo. Yaani kuna hatua ya kwanza kwanza kuitika Yesu, na sasa kuna hiyo wanaita safari ya kwenda mbinguni. Mwenendo sasa ya mwenye aliamini Yesu njoo ya namna gani? Una uzima wa milele. Yesu akikuja unaenda mbinguni yeye. Sasa wakati Yesu hayakuya, wakati tungali mwa hii dunia, tabia yetu ama mwenendo yetu itakuwa namna gani? Njoo ile kesho tunazungumza kwa leo.
Ah. Kele kele.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Sasa mwenendo yetu sio wenye tuna uzima wa milele. Itakuwa mwenendo ya namna gani? Msikie sasa. Mtu mwenye iko na uzima wa milele inamaanisha, maana uzima wa milele ni nani? Ni Yesu wewe.
Yesu.
Yesu ndio wa milele. Yesu ndio uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Wakati mtu ana uzima wa milele, Paulo anasema si mimi ninayeishi, ni Kristo aliye ndani yangu.
Yangu.
Vedile mwenye iko mo uzima wa milele, yani kwa mo Yesu. Yesu ndio mwenye iko ndani yake. Msikie. Mwenye iko mo uzima wa milele, mwenye anamuongozaka ni nani? Ni Yesu. Munisikie bien. Mwenye iko mo Yesu, Yesu ndio anamuongozaka. Musikie. Wakati umeamini Yesu, Yesu anakufanya unakuwa na uzima wa milele. Sikia. Mwili ni yako. Mwili ni yako. Mwili ni yako. Lakini roho haiko yako, roho ni ya Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Yaani mwili inakuwa yako, lakini mwenye anaongoza ile mwili yako haiko tena. Roho yako ni roho ya nani? Ya Yesu. Na ile roho yako ndio wanaita Yesu. Paulo anasema ni Kristo aliye ndani yangu.
Yangu.
Yaani mwenye iko ndani yako ni Yesu. Mwenye ameamini Yesu, ninarudilia. Mwenye ameamini Yesu, nani ndio iko ndani yake?
Yesu.
Yesu.
Amen.
Mwili ni yako, hatukatali. Lakini roho haiko yako. Ni roho ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Yaani mwenye iko na kuongoza ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Yesu hawezi kuongoza uende fanya mbaraga. No. No, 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 no.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile ni kweli.
Yesu yuko ndani yako wewe. Biblia inasema yeye ni mtakatifu.
Tifu.
Yeye ni mtakatifu wewe. Na Roho Mtakatifu anakuambia sasa, mie niko ndani yako sasa, wewe enda fanya mbaraga sasa, niko ndani yako tu. Wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko impossible. Parce que yeye iko mtakatifu, anakuongozaka tu muneno yake. Sasa sikia andiko yenye tumesoma. Yohana wa kwanza 5, Yohana ya kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 5. Na hii ni habari tulizosikia kwake Na kulihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru. Yaani wewe mwenyewe unajua kisi Yesu iko ndani yako. Frère, frère, frère. Mungu ni nuru d'abord. Donc Mungu ni nuru. Nuru ni kusema Mungu ni utakatifu. C'est ça Dieu. Il est saint. Il est saint. Mtakatifu. Mungu ni nini? Nuru. Pale tuko maenda mwenendo ya Mungu, tujue kwanza Mungu wewe. Mungu ni mtakatifu. Yaani kama roho ya Mungu ndio iko ndani yako, vyote vyenye mwili yako itafanya nje vitakuwa vya nini? Vya kitakatifu. Paske Mungu ni nini? Ni nuru. Tuendeleshe usomi. Wala giza si ndani yake kabisa. Ndani ya Mungu yeye ni nuru. Giza, yani matendo ya mwili haiko ndani yake hata kidogo. Impossible. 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 Mungu hatakuwa kama dhambi hata siku moja.
Eh, eh.
Impossible. Il est saint. Yeye ni Mungu mtakatifu. Asa msikie verse 6. Kila mtu anifuate bien. Tukisema kwamba tunashirikiana naye, aseme sie wenye tumeamini tunajipiga kifua, hey, tuna uzima wa milele, hey! Tukisema kwamba tumeuzima wa milele, tukisema kwamba tuko naenda na Yesu, tuko natembea na yeye, iko natuongoza, iko ndani yetu, tunashirikiana naye. Asema tukisema kwamba tunashirikiana naye, tena tukitembea katika giza. Yaani tukisema kwamba tuko natembea na Yesu, iko natuongoza, tena sio wenye tuko natembea na Yesu, ipo sisi ndio tuko naenda tena munini? Mu matendo ya shetani. Sikia kisi verse inasema, tunasema uongo wala hatufanyi, tunasema uongo wala hatufanyi iliyo kweli. Yaani ukasema Yesu iko ndani yako, tena wewe ndio unaenda mumparabu, mumwizi, mubulozi, mubongo, mubulevi, mubuchoyo. Frère, wewe mwenye unasema ushaamini Yesu, tu es menteur. Parce que roho yako yenye iko ndani yako haiko roho yako, ni roho ya nani?
Ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Parce que mwenye aliamini Yesu, roho yake haiko roho yake, lakini iko roho yake ni nani? Ni Yesu.
Ni
Na Yesu atakuongoza katika mambo mataka
tifu.
Maana yeye ni nuru. Hakuna giza haitakuwaka kwa yeye hata kidogo. Frère, unaongozewa na nani? Unaongozewa na shetani wala unaongozewa na Mungu? Mawazo ya mtu unaenda kuta tu mawazo tu ni ya turutu. Eske mawazo yako ile mawazo ni Yesu wala ni ya shetani? Frère, wandugu, ni wanapenda niwaambie tusaidiane asie kwa sie. Biblia imesema tuko na kia kusanyika juu tufanye nini?
Tuonyane.
Tuonyane. Mungu yeye ni nuru na hakuna giza hata yeye. Na kwamba mtu akisema kwamba yeye iko natembea na Yesu na tena tunaenda kuona tena uko natembea katika giza. Biblia inasema uko muongo, uko wayere, uko wa bongo. Unasema bongo. Paske kama uko wa Yesu, roho ndio inaongozaka mwili yeye. Roho ndio inaongozaka nini? Mwili yeye. Mwili ikafika ku niveau inakamata hii gitari. Yenye iliongoza mwili kamate gitari ni nini?
Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Mwili inaniambia aseme niruke ruke niruke ruke niruke ruke. Eh? Yeye niambia niruke ruke c'est quoi? C'est l'esprit. Na mwili inafaa nini? Inaruka. Sasa kama roho yangu yenye iko ndani yangu ni ya Yesu, roho ya Yesu itanituma maneno ya nani? Ya Yesu. Kama ndani yangu muko roho ya shetani, vyenye nitaenda mo vitakuwa vya nani? Vya shetani tu, vya kuiba, bongo, bongo, iendelewa. Bongo unaenda ona tu shetani ndio inafanya nini? Inakutawala. Shetani ndio inakutawala.
Amen.
Donc shetani inakutosha kwenu kuvendine, wewe tafuta mbibi kule mtiri.
Chawa.
Bwana Yesu asifiwe. Unatoka huku kwenu unatafuta mwanamke kule chala kuvende. Bwana Yesu asifiwe.
Sahihi.
Iko esprit ya Satan. Na ndio kwenye Yesu anasema mko watumwa. Donc unakuwa esclave. Donc esclave zambi donge shetani anakutumikisha kisha anafanya nini?
Anataka.
Eputa wakati tuko ndani ya Yesu, sie tuko watumwa wa nani? Wa Yesu. Tuko watumwa wa roho ya Yesu. Roho ya Yesu inatutuma katika utakatifu. Enda abudu, enda omba, enda tumika, ukisharudia tafuta tena, soma Biblia, imba nyimbo. Ile ndio roho ya Mungu, eh? Roho ya Mungu haita kutosha hapa sasa sai. Eron bo chisoma chimesha sai, bo nina toka hapa nenda kule ngambo, nenda sema kule mawe. Unatonga watu, unasema unagombanisha watu. Yaani nataka kuambia msomo ya leo, Mungu frere, tuache blage. Mwenye iko mo Yesu, mwenye anaongozewaka na Yesu, mawazo yake yote Yesu ndio anaitawala. Na macho ndio macho inaziona hivi, inaona nyumba ya watu naifuata itamaa gari, inaona mwanamke yuko napita pa. Me mwenye iko mo roho ya Kristo anasema huyu
ni pepo.
Ah, abinusu. Ça ne me concerne pas. Mais je comme shetani unaenda tena tena mbele tena. Anashindaka wapi? Anashindaka pale. Tena tafika siku tena unapita pale. Ni sawa dada, tuko bien. Ni sawa, tuko bien. Patie nimero yako. Bilianjeka wapi?
Macho.
Mais mwenye iko mo esprit ya Kristo, hata kama mwili ilikusukuma kuona, mbona nasema vile haiko tena vyangu. Yaani jambo yenye niko nataka sema ba master, ba bro, senye tuko humu. Ba badi, mimi nawaambia, mimi nasemaka kweli. Ndio umeamini Yesu una uzima wa nini?
Wa milele.
Lakini mwenendo yako Mungu hamuna zambi. Four. No, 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 no. Ha. Wewe mwenye Mungu iko naongoza. Wewe mwenye Yesu iko naongoza. Ibo tinjo tunasikia mbo umeenda kwa hotel, umeenda kwa Mbaraka. Wewe mwenye uko mwenye Yesu. Ah! Ndio Yesu alikuongoza tu kutosha mnyumba yenu asubuhi asubuhi. Asema uende. Yesu alimwambia uende hubiri. Uende hubiri mu hotel. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo matai.
Tukisema kwamba tuko natembea na Yesu, mimi tena tunashirikiana na zambi. Tuko waongo. Parce que Jésus iko ndani yako, yeye ndio anaongozaka mwili yako. Na kusema ava useme. Yesu anakuja kwambia eh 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 eh. Kile unataka sema pale, unataka sema nini? Unataka sema nini? Unataka sema nini? Utaenda semererea, lakini umefanya nini? Yesu anaisha kuambia. Ndio kuko watu unaenda na mtu anaenda fanyererea, kuko kufanyererea. Mungu unaenda unaonyesha jinsi Mungu ni bumbafu. Mungu aje kwambia aseme kwenye uko unaenda anguka. Me unaenda fanyere rerea.
Rerea.
Mazima hapa nenda nao kende kosala ngo mfrasi mkilingala wanasema nazo kende kosala ngo nako.
Nako.
Tuendeleshe usomi. Tukamate verse 7 msikie. Lakini tukisema tukitembea katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana naye. Si kwa sisi, na damu yake Kristo inatusafisha dhambi zote. Unasikia kisi Yesu anasema? Biblia hapa inasema kwamba tukitembea pamoja naye, tukitembea naye na nuru. Wakati wanasema nuru, nuru ni nini? Ndio neno ya Yesu. Vedi neno ya Yesu ndani yetu wewe. Mwenye vedile mtoto wa Mungu anatembeaka na Yesu. Kutembea na Yesu ni kusema kutembea na neno ya Yesu. Kutembea na nuru. Paske nuru mwaone jinsi inaangazia. Mwenye iko mo nuru, mwenye iko mo Yesu atafika kwenye giza deja nuru inafuata kuangazia, huyu hii haiko vile. Hii ni shetani. Hii hapana. Nuru iko na kuangazia. Na sasa wewe uko kusema kwamba uko ndani ya Yesu, uko ndani ya nuru, mimi unaenda ingililia sasa mwavyo. Biblia inasema uko menteur. Tu es menteur. Andiko ya pili.
Kamate Galate chapitre 6 verset 7. Galate 6:7. Kila mtu asikie neno la Mungu. Paske siku zote haiko siku moja. Huko masiku mtakuwa nakuya hapa tu ni miujiza tu, tuombe miujiza. Eh? Mengine siku Mungu anatuonya. Mtoto wa Mungu asitembea kwa vituruturu, kwa Mungu hakuna dhambi ba frère. Eh? Kwa sababu tunaona uliza hapo nyewe mnaruhusu hizo dhambi. Attention, huko tofauti ya kuhubiri humu na kuhubiri kule nje. Kule nje naenda sema mwenye ameamini Yesu Kristo wote ana uzima wa nini?
Wa milele.
Me wewe humu sasa mwenendo sasa. Mwenendo. Wewe mwenye uliamini Yesu Kristo. Njenye tuko hapo hapo. Utembee namna gani? Wagalatia 6:7. Wagalatia 6:7 inasomeka hivi. Musidanganywe. Mungu hazihakiwi. Mungu afanye nini? Hazihakiwi.
Hazihakiwi.
Mfrase. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Donc Mungu hawezi fanya naye nini? Ziaka. Ya, na we, na ya. Eh, eh. Eh, eh. Mungu hazihakiwi. Tuendeleshe usomi. Mungu hazihakiwi. Maana yeye anayepanda kwa mwili mwenyewe atavuna. Inarudia mwisomi nasema Mungu msidanganywe, Mungu hazihakiwi. Yoyote mtu anayopanda ndiyo atakayovuna. Mbona sikia? Ukuwa mjisomo, ulishakaamini Yesu, uko mpagani. Yoyote yenye unapanda utaivuna tu. Ndiyo, nimeokoka, niko na uzima wa milele, ninaenda mbinguni. Frère, ukaenda mumbaraga utavuna tu. Tendo yote yenye mwanadamu anafanyaka ya mzuri ya mbaya, anavunaka. Anavunaka. Hata ufanye tendo gani kwa secret, Mungu atalipa tu. Hata uviche uviche, ndiyo si watu hatujue, me Mungu anakuona tu. Lolote lenye mtu anapanda analivuna. Mavuno haipitikaki hapa mbinguni. Mavuno inapitika kwanza hapa kudunia. Amu Mungu haziaki wake frère. Wakati umejua kisi Mungu, Yesu njoo Mungu. Ce n'est pas pour rien anasema yeye anayesema jina langu aache uovu. Ce n'est pas pour rien. Ce n'est pas pour rien. Haiko kuburi. C'est puisque anajua kisi kuko hatari kwa master. Wakati unasema Yesu, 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 tena wewe ndio ule mzambi, zambi, giza, giza, giza. Frère, uko napanda. Yo contrôler hali yako parce que neno yoyote ya mubaya ya mzuri iko na malipo yake. Tena Mungu iko hivi. Mungu nazi pia anasema Mungu nisamehe. Ndiyo anakusamehe. Anasema lakini usirudili yake tena. Mimi anatimiza andiko. Nimekusamehe. Ninakusamehe parce que Biblia inasema yule anayemkaribia atamsamehe, sawa? Anakusamehe, anasahau. Lakini tena anatimiza ingine andiko. Chochote ambacho mtu alikipanda atavuna.
Atavuna.
C'est ça Dieu. Ndio tendo yoyote ikuwe ya mubaya ya mzuri, ukuwe na ngojea kumalipo tu. Malipo. Malipo. Mungu anaweza kusamea kosa juu umeshitia mkazi ya Mungu sana, anasahau, anachia vile kule. Metendo yoyote frère. Tendo yoyote ya mbaya, ya mzuri iko na malipo. On ne se moque pas de Dieu. Mungu haiko petit frère. Mungu yeye anaona mwanadamu tu saka dudu. Kitu tunafaka hivi nzi, c'est ça. Mungu kukupiga yombe. Ça ne demande pas rien. Iba uko nani kwanza wewe kwanza? Watu wote nyoliko mdunia wewe tu iba wewe tu. Kwa hiyo tu Mungu atafanya nini? Anawaka prématuré, anaua bebe mwenye hana na zambi moyo. Iba wewe, iba wewe. Ah! Dieu méchant. Terrible. Yaani tendo yoyote yenye mtu iko nafaa. Mungu mtu afanyake ziaka na Mungu.
Mungu iko mesha, le Dieu puissant komesha, anapigaka mtu afatake na pastere wa mtu, apatana na pastere wa mtu anakudumwiza, eh? Kuko kuno unaona watu washagonja vimagonjwa moya hivi, unaona kama vilitoka wapi? C'est ça Dieu analipa. Mungu anakulipa tendo yoyote ya mubaya unalipiwa. Ndio maana mwele andiko Mungu hazihakiwi. We mwenye Yesu iko ndani yako, kontrole tendo yoyote yenye unataka fanya, uti eske hii tendo ninataka ni ya Yesu ama ni ya shetani? Paske wakati unataka ifanye, ujue kisi tendo yote inafanyiwaka, tendo yoyote inalipiwaka. Andiko ya tatu, Nahum, kitabu cha Nahum. Nahumu chapitre 1 verset 2 inasomeka hivi. Nahumu iko mbele ya Mika. Nahumu chapitre 1 verset 2. Tusikie. Ule njo Mungu mwenye tuko naye. Inaomba tutembee naye na tunajua, sio vile Papa Christian. Kumbe tuko natembea na tunajua kama Mungu ni wa namna gani. Ah. Okay. Bwana ni Mungu wa wivu anayelipiza kisasi. Eh? Bwana ni Mungu wa nini? Wa wivu. Imagine Mungu iko nakuona gisi wewe njoo uko nenda hubiri jina yake. Jina yake kubatu. Ibo yeye anajikuta amekuwa bie. Ibo anasikia ke wewe tena ndio umeenda mzarau lisha.
Lisha.
Ha? Biblia inasema Bwana ni mwenye wivu. Donc veut dire wewe umeshinda hata na mwenye akaenda kujisoma. Umeshinda mwenye aendake kujisoma. Ndio maana Biblia inasema kufanya angalisho, maana hukumu inaweza anjia madhabahuni. Faut tirer attention avec Dieu. Biblia inasema Mungu ni mwenye analipiza kisasi. Donc Mungu gisi wanasemaka eye pour eye, da pour da. Unamuonesha naye anafanya nini? Anakuonesha. Mungu unamuonesha bo mie Mungu tu ni mwenye rehema. Eh, naye sasa anafanya nini? Naye anakuonesha. C'est ça Dieu. Analipisaka kisasi. Il faut kuogopa Mungu ba master. Enda mu bimorale vya watu wengine. Na vile bimorale frère utabebewa. Utabebewa. Munezi enda mukahuru ka watu, munenda muchisendo cha watu. Me weye wa kichwa ya kabambi, wewe mwenye ushakataya jina ya Yesu, weye. Weye. Jua ndio ushakafundishiwe. Weye. Wewe ndio linongo litafika ipo, wewe ndio linafikia kupu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nasema vyote. Siku yenye tulipita hapo tulisema juu ya historia ya nani ya Etiko. Mliona maisha ya Etiko. Etiko mwenye alianguka kama dirisha. Alikuwa na iko ndani tena na iko wapi?
Inje.
Angekuwa Mungu vipande vide va frère. C'est grave eh? Mwisho na mwisho tu ni souffrance, ni kuanguka. Yuko watu wenye biko mu Yesu lakini reclamation za shetani zinakubeba. Unakuwa nadhania kosa hapa tu niko bie. Mais kumbe uko réclamer na madiable, mapepo za mjamaa, mapepo za maasili huko na ziko na kuréclamer. Ziko na kubeba zina kuréclamer bila kujua. Hapa Mungu anasema Bwana analipizaka kisasi na tena anajaa kasirani. Mungu anajaa nini? Anajaa kasirani. Tuone kama anajaa kasirani kwa watu gani. Bwana analipiza kisasi juu ya washindani wake, naye anawekea adui zake akiba. Anawekea adui zake akiba ya kasirani. Mnasikia? Wakati Mungu anaita Mose mtu ule ni adui yangu. Imagine Mungu mbinguni. Hebu anakuita Mungu nani?
Adui yake. Adui ya Mungu ndio nini kweli? Adui ya Mungu ni wakati mimi nakwambia kitu, wewe unajikatala. Vedire unajiopose kumi. Vedire mtu yoyote mwenye anaweka anajiopose ku maneno ya Mungu, uko enemy. Ah, sikia sasa. Na kama uko adui yake, yeye sasa Biblia inasema yeye iko na kasirani. Analipiza nini? Kisasi. Mesha mesha. Moto moto. Tumalizie verse. Musikie verse 3. Bwana lakini anasema muhali ya wanadamu Bwana haoni kasirani mbio. Ati Mungu muhali yake haonaki kasirani mbio. Musikie bi. Mungu hasirikake mbio. Kuko vyenye Mungu haizi kasiriki. Sawa? Lakini sikia sasa. Ni mwenye uwezo nyingi naye hata achilia wenye dhambi hata kidogo. Unasikia? Mungu hasikake hasira mbili, lakini ikiwa tu umefanya dhambi hata kuachilia hata kidogo. Donge hasikake hasira mbili. Meku mwenye dhambi hata kuachilia hata kidogo. Ndio maana pale wanasema ni mwenye wivu na mwenye kasirani na mwenye anayelipa nini? Kisasi. Mungu iko terrible ba bro. Foto ogope Mungu. Kama unaona sisi wengine tushaka baki hivi maneno ya Mungu. Wanajikuta ati Mungu iko terrible. Tunawana hubiri huku. Leo mwenye mjuma tuliambia wageni leo hapa nilikuwa najua kisi leo kunaweza fika hata tunaweza fika ma 20 personnes. Mais Mungu anajira kwa kinyume mawazo ya wanadamu. Inaomba hii vitu kwanza hapa kwanza tumekuwa familia Andre no. Kwa tuambiane ba bro. Zambi haiko ya bie. Unaziomba tunaomba tunaomba, me kumbe kuko yeye Yona kumbe iko ndani. Na roho majaribu inawafikia na kazi haiendelee na mbele. Kumbe Yona iko pale ishafanya maerreur.
Yona.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Nasi.
Hata munaomba ye kama deja mko deja mbegu mbaya. Nyie wote mnakuwa ka au juste qu'est-ce qu'il y a?
Ni nini?
Hata na basoda sasa wanaenda kuvita. Banamwambia ati banapatia condition kusikwa mwenye ataenda sharatika, ataenda fa mubaraka. Kusikwa mwenye ataiba. Megugo mwenye anaenda kuta deja gari ya watu anaanza kusa na kusa pesa hiyo pesa pesa. Anakuta kule mumbaraga. Anafuata fanya naye mumbaraga. Unasikia? Alafu ndio kitu kingine nataka siku ya leo. Mungu haziakiwi. Mungu usitembee na Mungu na mazambi. Mungu iko matata.
Tunapata mgeni bwana.
Biblia inasema Bwana haoni kasirani mbio, lakini hata achilia hata kidogo mwenye dhambi. Onge wakati unaingia mazambi uzanike Mungu atanyamaza, anasema tu bo vile tu imeisha kule na leo nimekia piga sende tu bo, mfano wewe kwa mfano. Na leo tu bo nimeshampigia leo, nimepigia na Mungu sende tu na leo bo nina bo vile vimeishia ero kule ndi na leo nimemwimbia, nimeshakia toa na sadaka.
Nimemwimbia.
Aseme dhambi yako italipiwa. Ndio maana sie tushabakia Mungu. Tunabakia Mungu. Unakuwa concentré ku Mungu. Unakuwa concentré. Parce kama ukwe concentré, shetani itakubeba. Hakuna mtu mwenye anakuwaka na colère kwa watu wa Mungu sa shetani. Hakuna. Ha?
Mesha mesha.
Donge shetani mwenye donge shetani akipata mtu mmoja mwenye anatosha ku Mungu, kuyeye ni fête. Ni fête. Raison pour laquelle mkituona sie wote humu tunapiganishiwa sana, shetani anatafuta munjia zote. Ndio maana ukiniona hapa niko nafunga hata semene, usiseme ukue kimya, usema kwa kimya, vita ni ya mingi. Usiseme ati ha acha tai Watai wadai. Bibi yangu anasema kaka utakufa watai maombi kila siku. Wewe uniache. Kama sifungo unaanza atakuwa namna gani? Sitanishindwa kuti. Bile ushafika mweni hivyo. Wakati unaona mtu haiko na aenda kujisomo tena. Mtu haiko naomba tena. Na kurepe aende. Mtu haiko na unaona? Tire attention. Jua kisi ule. Shetani iko na mtafuta tu. Mimi nawaambia kweli, Mungu wa frere, Mungu ametuletea yeye, amesema tuungane, kumbe tusaidiane.
Ah.
Hii maneno mtakuwa naikumbuka na mshakuwa bagra. Na mshakuwa wakubwa mtaenda kutake, lakini tulipita mka periode moja hivi tukaogopa zambi. Iko matemoignage. Matejo alikia niambia hapa jana, basi papa nilienda ingia muparifu tu wakabeba makuta zangu zote. Balifaa bien. Juu Mungu alipenda fanya nini? Akufundishe.
Mparincho. Ah, ile pepo mwa kuingia mule.
Bwana Yesu asifiwe. C'est ça Dieu. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa
Mungu alifaa bien, alikupiga nini? Fimbo.
Fimbo.
Wanakunawisha.
Wazi.
Ananiambia sema nilifaa miaka 2 yote imeisha, nilikuwa kanisha katala vile medeke narudia kwa na bado ungelea ngoka na mumbaraga tena. Iba tena kule wanakunasa wanakujana kwa mitandao, imagine kisi una ridiculize kwa nini? Groupe yote deja ambangalie mwenye anamsoo.
Miaka.
Neyaka BBB.
Ah, Mungu niwabie sana.
Mimi nataka kuambia Mungu wakati tuko naungana hivi, watu wanaweza tuona wanatupita kwa barabara wanaotusha kuwa jamaa moja. Me Mungu hapendi hata mtu mmoja afanye nini? Apotee. Mungu anapenda tutembee sie wote kameme mu normalite, tuogope na Mungu badi. Hatuwezi sema Yesu yuko ndani yetu. Tena sisi tuko nenda mumbaraga. Sisi tuko nenda mubulevi. Si watoto wa Mungu. Ha! Ule haiko Mungu ule tena mwenye tuko wewe mwe. Maana baba gani wanasema mambo. Ero tunaweza na mjisomo huyu. Ero na huko mjisomo huyu. Ah.
Bakoli kutafuta prezo iwe.
Lengo nenda jikuta iba mpagani ndio anafika kunivua na kupreshe. Mpagani anafanya nini?
Anakupreshia.
Anakupreshe. Siku moja wacha niwaambie, mimi nasema vyote. Nafika mjetebe. Mera mwa kwa malari yangu. Nerokosa nisha kwa masusi, nilikuwa nafika kwenye biko siwasalimii. Na nasema naende shimama pale njoo ndapasalimii. Na romere kwa shina mpita kwa hivi. Eti ni sawa kweli. Ah, ibwana wewe pastor uko nasalimiana eh. Ah, wewe pastor mzima unaanza. Wewe pastor mzima unapita tu hivi na usalimia na watu. Na mama wengine ni pastor hata. Ni pastor hata.
Pale unapata kalia una
Bo, ningekuwa kimya. Bo, nikasema huyu mera natani zoe. Bo, mera nishasema ati mmeshinda. Unapenda niseme namna gani? Mnipatie makuta zangu mimi naenda. Angia mtu yeye. Eh? Ati hapana mtu anasalimia ati ah na mtu analipaka. Bo, aliniambia vile ndio nilikuwa na rezome na mie mroho. Na mie mroho amenipiga lakini.
ni kweli. Akibuka Chebonga.
Na amenipiga kama mimi bombe, nishapata na mie tu na mie. Eske tu unafuata badi. Yesu yuko ndani yetu. Ndio mwenye anaongoza maisha yetu. Komate na sisi tutaenda kwa mweturuturu. Mtu yote mwenye Mungu anapendaka tie maisha ma yetu, sipiske tuongozane. Mie vyote nyie wajene mnakuwa napita mo nilishapita mu vyote.
Parifuti.
Vyote nishapita mo. Hakuna mwenezi ni waye. Hakuna. Hakuna. Ah, kia tuende kujisoma fulani kule nako unaenda kujisoma. Mimi unajua visomo nishapita mko. Tati yangu alikuwa Katoliki. Nilikuwa napiga hii manzeo hii manani kule ku village kule mamiriki kule. Na niko serva zamani na wanashangaka nani na kuya kwa chisomo cha manjanja ni manyati benyatsi. Nakuwa napiga ile manzeo. Tati yangu ni Mkatoliki terrible mesha mesha. Nikatoka kule nikakuwa kwenye babangu ni pastor kule. Nikaishi kule maneno ya Mungu nilikuwa naisikia tu. Mesa alienda shule de nikatoka kule nikakuwa entraîneur kusebeka yenye wanaita Sebeka Bwatsinge ya huku kutokea huku nani huku Kirumba.
Kiruba.
Toka Kirumba panda Miobwe Bwatsinge. Pale nikakuwa entraîneur wa francophone Bwatsinge. Eh?
Nilikuwa nafundisha manyimbo kule nikajulikanaka tena sana. Hata wa Kirumba niko nikafundisha manyimbo pale. Tunaimba na pale kwa Chapelle Francophone. Tunaenda kule Machikubo, Makamandi, Makaina, mawapi tuko nenda imba.
Maputo.
Nikatoka pale nikafika hapa Butembo nikakuwa entraîneur kusebeka ya hapa Kihinga. Nikaanja pale korale ya watoto na ya walwa na tano mpaka sasa ingali pale. Nikatoka pale nikakuwa Evangeliste kusepaki Kaviter ili ya kule yulu muvili. Nikaenda nikatoka pale wakanitia nani kuya nani ya Musimba. Nikatoka kule nikahamia kusepake hapo. Njoo, wewe utaniambia vitu gani? Utaniambia vitu gani? Doktrine zote za hapa wote zote niko nazo hapa. Zote. Ninajua kama wasepake wananja somo namna gani. Ninajua kama Wakatoliki wananja somo haye. Ninajua kama wasebeka wananja kae. Yote niko nayo hapa. Leo mnakuwa kama mnakuja hapa, Mungu natanga tanga, ndio mnaenda na mtu tuko naye. Me maakili tu zinakuwa ziko ovyo ovyo. Badi wa frère. Eh? Nyama sasa tuko hapa kupoteza wakati kweli. Kwenye tuko naendea ni fasi pakubwa. Inaomba tunaanza tengenezana. Wenye watakuwa natukuta huko watukute kama mimi na tuko bie.
Biorganize.
Hata kama nje tunaweza hubiri vitu moya hivi, mimi bakute kama mimi sio wenye tuko humu. Mshaniona niko nakunywa pombe mimi. Bibi yangu ndio ni témoin. Mwenye anajua kama Ukristo wa bwana yake wa kwanza ni bibi. Bibi yangu ndio ule. Bibi yangu mshaniona mimi nakunywa pombe mie hapa. Mie Jacob mimi. Eh? Naona utakuwa useme bao. Anahubiriaka kule nje aseme yaiko zambi. Paulo anasema munifate mimi kama ninavyofuata Kristo. Wewe utafanya venye mimi sifati. Utasema venye mimi sisemaki. Ukiendelea vile tunakutia nje. Tunakutia nje akose. Au tibie. Omo tunabakia na mtu mmoja mwenye tunafatana bie.
Mani.
Juu na mimi hata kama Mungu atanikoa nimeshakuwa mzee nimekufa, ule mwenye tulifatana naye bie atabaki unafanya kazi ya Mungu.
Endelesha kazi.
Anasema huyu mwenye tulikuwa naye kumwanzo alikuwa anatembea hivi. C'est ça. Mungu iko naomba humu, tunakuya omba semene mzima tunaomba, wewe unakia omba chisiku chimoe. Magoti na wengine wenye tunakuya nao humu ni kusinzia. Ndio unaenda ona, ojisa tuna dezu.
Wanalala ule waone.
Sema yote baba.
Tuko nasikilia kazi ya Mungu huruma wadi. Mie nisikuwe chanjo ninaacha kazi inaharibika.
Ah,
Unaona? Mie nikasema nasema ninataka acha kazi inaharibika. Nasema Silve, muendelee kwanza. Mimi natulia kwanza. Je me réconcilie avec Dieu. Nisikuwe mtu anasikilia kazi ya Mungu huruma. Comment Jonas? Jonas anaacha watu wana vitu vyao vinapotea juu ya Jonas. Kumbe Jonas ashaenda kinyume ya mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Naye viko naye tu mule anasema haleluya, haleluya. Anasema upepo kaimeongoza kuwa ya tro, kesi yakwe. Iko naenda tu iwe na vile kabile kanadoro.
Jonas.
Wale wenye walikuwa viko macho tu wanahangaika vitu vyao vinapotea wanavizamishia mle puruke akosi kapiroki kakwe teketeke. Kumbe Jonas ndio mwenye iko pale. Iko pale. Anakia unakuja tutaya lakini bosi.
Ni
Ushakuwa eko tufanye kwanza tutrie. Wanatrie pale, wanatrie. Ale Jonas pa inamwangukia yako.
kura na kia.
Ii.
Sasa kama mnajua kisi kutrie nayo iko mbibi.
Mnatiria hai.
Machinga ya kutrie. Mwenye alifanya dhambi ni nani? Iko.
Sasa tunaifaa mzee.
Siku itafika wakati tutawaonesha kama inakuwa kaye. Kuko wanaitaka vi
Kura.
Eh?
mystique ya Mkristo.
Da kura.
Mnafai.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoya
Alafu ile njoo yenye nilikuwa napenda tuseme leo. Mwenye iko ndani ya Yesu, mu Yesu ni nuru. Yesu ni nuru. Na ndani yake hamuna giza hata kidogo.
Dogo.
Ilese. Msikwenda nisemea kule bongo mseme mimi naambia watu wafe zambi. Mimi siakaambia mtu vile. Siakaambia mtu hata vile, hata siku moja. Sema tunaenda tunasoma verite nje ya Bible. Mimi sitakwambia niseme hapa tufanye zambi sasa, wakati ya kufika zambi imefika sasa.
Na kamekuwa kasomo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwenye mnakuwa napita, mkuwe nakuwa badefaseur. Bakanisa yenye tuko nayo, mnakuwa badefaseur. Defaseur. Veut dire unasema yenye tunasemaka, mais unaonesha kika même sie tunaogopa zambi. Tunaiogopa sana. Mais vérité hivi ndio iko, hivi ndio iko, hivi ndio iko. Kuko wokovu, mtu wakati amepokea wokovu ana uzima wa nini?
Amen.
Kunakuwa sasa na
Amen.
Amen.
mumwenendo sie tunaogopa, tunatembea sagisi Yesu anatuongoza. Na mumwenendo ni kuogopa nani? Yesu.
Amen.
Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Venye unapanda kwa secret vitalipiwa.
Itaonekana wazi.
Vinaokaka vinaonekana wazi. Watu wote. Oh. Kama ushaka oa kule kubukwe wanasema omukwe mama omukwe. Omukwe iyo omukwe. Kule bukwe iyo iyo. Omukwe basi hapana. Mubibi unamutesa mawazo. Basi ningejua kasinge nana huyu mama. Anaona kupigia tu pale unasema hiyo Mungu. Basi. Tuogope Mungu. Hii monda haitupendi. Unajua nina la hapa niko nagombana na watu hai. Niko nagombana na ma grande puissance. Ma grande puissance wanakushindwaka huku wanakuya huku. Wanakushindwa kwa Mubaraka wanakuya kwa Mulara. Wanakushindwa kwa Mulara wanakuya kwa mkazi.
Mm.
Wanakushindwa kwa mkazi wanaenda donc c'est ça. Nero tuko mwenye wanaita tuko mkomba spirituel. Mais pour que ukuwe victorieux mwa vile vyote, shika neno, omba Mungu, endelea mbele. Shika neno, piga magoti, omba Mungu, endelea mbele. C'est ça. Mais bila ile, wa frère, bila ile kipomba pomba mwa ya Mungu. Mama kote kwenye nilishakapita mie Jacob. Mimi sikutoka na MKRISTO wa mtu. Ah ah. Nye wote mko humu nilikuwa nahubiri tunapatana huku gisi ba mingi gisi tunafikaka tu mwe. Hakuna mwenye atasema aseme ha nilishakaenda pope nilitoka mchisomo nikaenda na watu wa watu. No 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 no. Nye venye tu unapata ni unapata huku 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 Yesu anakuleta anakuleta anakuleta. Ni volonté ya Mungu. Ndio wale watu kule wananitakia tu mabaya ule atakufa, ule atakufa, ule mnasikia ataangukaka. Unaona maombi yao njoo ile. Sasa nikia sikia watu biko na niombea hata nao ba mvile. Mnaanza wanaombaga nini? Sasa alafu sitajiacha tu nijiache tu hivi, nijiache tu hivi wa niko pomba, ninajua maverse. Hapa kuna mwenezi kuya. Kujua maverse na hauna uwezo ya kushinda dhambi ni bure. Unasikia? Hata ujue verse za mingi, kama haujue kushinda dhambi, ile maverse yako ni bure. Bure. Yaani mnasikia ba frère?
Mm.
Ya maana d'abord kuogopa Mungu. Ogopa dhambi, vituruturu visikufikie. Na sasa uende defendre kweli nyuko nayo. C'est ça. Hata useme nilishaka soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Mie nilishaka isoma hapa Mwanzo mpaka Ufunuo. Ninajua ke hata mtu anikuia aye ku Biblia haezi niweza hata kidogo. Mais ile haitoshi. Kama siogope dhambi ni bure. Ah, ndio mie mtu wokovu. Wokovu ni ya milele. Yesu ndio Mungu. Yesu. Soma na pale. Soma na ile. So no, we pale usikie soma na pale. Mais iko maarticle sio de discours. Yaani uko na maverse zenye hazina puissance. Hazina uwezo. Ukuwa na uwezo ni wakati una resiste ku diable. Unashimama. Shetani anataka kubeba huku, unaendea tu unaenda mparole. Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Basi kila mtu Yesu amtie nguvu na tunapoendelea mbele.